Mimi Kevin David Mhina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kevin David Mhina naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Gladys Nancy Bathi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na nitaitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gladys Nancy Bathi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pamoja na uweledi, mnasoma wote, sifa mnao wote, lakini wanawake wanakuwa weledi zaidi, wanakuwa waadilifu zaidi. Dhambi ambazo utazishika kwa majaji wanaume huzikuti kwa majaji wanawake. Lakini anahukumu kwa moyo. Kama ni mtoto anamwangalia mtoto na mwangalia mtoto yeye kama mama, pamoja na kufuata sheria. Mmesema kwenye kiapo hapa, mila, desturi na mambo mengine ya Tanzania. Jaji mwanamke anakuwa amekaa vizuri zaidi kwenye hilo. Jaji mwanamume unaletewa mtu kapigwa kachakazwa huko, afu unamuuliza we kabila gani? Mkuria. Sasa si ndio ya kwenu hayo? Sasa unakuja kufanyaje hapa? Na hapo unajisifu umefuata mila na desturi za Tanzania. Hapana. Kwa hiyo majaji wanawake wanakaa vizuri zaidi kwenye kuhukumu, wana extra sifa kwenye kutoa hukumu kuliko majaji wanaume. Kwa hiyo lengo langu ni kuelekea 50 kwa 50 ili mahakama ya Tanzania tukae vizuri zaidi. Kwa majaji wanawake siwateui tu kwamba ni wanawake, hapana. Napima na sifa na uwezo wako na yale yote ambayo tume ita recommend kwangu. Jaji mkuu amewaambia ya kwake, na mimi naungana naye kuwataka mkafanye kazi kwa wananchi. Njia yenu ni haki, na wanasema kila mtu pale alipo Mungu alimpangia awe hapo. Mungu aliwapangia muwe majaji, na tunajua kwamba mtenda haki ulimwenguni ni Mungu peke yake, lakini pia alipendezeshwa na wewe uwepo kwenye hiyo mihimili ya kidunia ya kutoa haki. Kwa hiyo ukifanya vinginevyo unamkosea Mungu wako ambaye alitaka uwe hapo. Kwa niwaombe sana, kasimameni kwenye njia yenu ya haki na si vingine.
Ukisoma vitabu vitakatifu, na naomba uniruhusu nitumie nilichokizoea kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 aya ya 15 inasema juu ya majaji, na inasema Msitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu masikini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Kwa jambo la msingi, neno haki mkalisimamie ipasavyo. Na haki kwa lugha nyepesi ni stahili ya mtu kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu ambazo zimeelezwa vizuri katika kiapo chenu mlicho hapa mbele ya Mheshimiwa Rais na mbele ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, katika sehemu nyingine ya vitabu vitakatifu vinasisitiza tena, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Msitazame nafsi za watu katika hukumu. Muwasikilize wadogo na wakubwa sawa sawa. Msiangalie uso wa mtu yeyote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Kwa nyinyi ni mawakili wa Mungu, mnao wajibu wa kwenda kutenda haki, mkawatendee Watanzania haki. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema twajua kwamba sheria ni njema ikiwa itatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa. Wale wapenzi wa Biblia wakienda kwa Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 wanayakuta haya. Kwa hiyo msiende kupindisha sheria. Sheria ni nzuri kama itatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa.
Hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunajaribu kuthibitisha kwamba hatuna mashaka na nyinyi. Kilichobaki ni nyinyi kufanya kazi, lakini msipofanya kazi, kamishna wa maadili amesowasomea ahadi. Mmesoma ahadi mbele ya kamishna, na kuna taratibu za kushughulikia wale ambao watakiuka ahadi. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapo kwa kusema kwamba sisi Mheshimiwa majaji tutakuwa na muda wa semina elekezi ya wiki 3 itakayoanzia kesho, na tutaelezana mambo mengi sana kuhusu hasa hiyo sehemu ya maadili, kwa sababu tunaamini uwezo mnao, lakini kwenye swala la maadili ni swala ambalo wananchi wanataka tuwe waangalifu sana. Mheshimiwa Rais.
Nikachukua nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuyasimamia maelekezo yako, na leo hii Kamishna Jenerali ameapa akiwa ameanza mguu mzuri, kwa sababu hivi karibuni tumefanikiwa kufanya marekebisho ya kanuni, na sasa Kamishna Jenerali anaanza kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza akiwa sio tena katibu mtendaji wa Shirika la Uzalishaji Mali la Magereza. Tumeamua kuiondoa nafasi hiyo, Mheshimiwa Rais, kwa miongozo yao, ili kumpa nafasi Kamishna Jenerali wa Magereza sasa afanye kazi zake za msingi, na huyo ambaye sasa atakuwa katibu mtendaji wa Shirika la Magereza afanye lengo la msingi la kutumia rasilimali za magereza kuliwezesha jeshi letu la magereza kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Pamoja na pongezi hizo, nichukue fursa hii pia kuwapeni pole majaji mlioapishwa leo. Kwa upande mmoja ni pongezi kwa sababu mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba yake maana yake mmeaminiwa na Watanzania wote. Lakini nawapeni pole kwa sababu kazi hii ya kuwa jaji, kwenda kutenda haki, kutatua migogoro, sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Ndio maana natanguliza hiyo pole. Kwa hiyo mkikutana na magumu huko, ujue Waziri wa Katiba na Sheria alishatanguliza pole, msikate tamaa. Lakini pia ili yawe magumu yawe mepesi, mmetamka hapa leo kwamba mtaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtaongozwa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtaongozwa na mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni vitendea kazi kwenu muhimu sana katika kutenda haki. Na msisitizo hapa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.